Na nguo zingine hizi hapa hizi. Ina maana kitangia muda ule masaa yote au unafua nguo mbili tu, ndani kuna kazi kibao humo zimezagazaga. Bado hujaosha vyombo, bado hujapika, hujafanya usafi ndani. Yaani viguo viwili tutangia muda ule. Wewe mama vipi wewe? Sikiliza nikwambie, yaani safari mama utajuta. Yaani utajuta kwa nini ulikuja kwenye nyumba hii. Habari ndio hiyo. Yaani hapa mimi sitaki unisikitikie, umenielewa? Naomba ufue hii mikono yako hii, hii mikono hii. Hivi wewe uko kikaa, unaona hamna nyumba za kuja kukaa zaidi hapa eh? Yaani safari hii mama utajuta. Yaani utajuta kwa nini ulikuja. Na ndani kuna kazi zinakusubiri, kuna kupiga deki, kuna kuosha vyombo, umenielewa eh? Na leo marufuku kuwasha umeme. Fua bwana hapa. Maliza bwana. Yaani mama unanitibua, wewe unanitibua, ungekuwa unanijua yani hata usingekuja.
Shida ni nini?
Mume wangu, mimi najisikia vibaya, afu mama anamwambia anisaidie kazi hataki, hapo ndo tangia muda ule eti nguo hizo mbili ndo anafua masaa yote.
Unasemaje?
Mamako mimi anipendi kila siku.
Kwani wewe mama, mimi nakwambia kitu gani? Mbona hutaki kunielewa lakini? Unataka nifanyie nini? Eh? Hivi nikupendeje? Labda nikupendeje labda? Uweze kujua kwa mwanangu mimi nanipenda. Nimeshakwambia umekuja hapa kuja kumsaidia mke wangu kazi, sio kuja kumfanyia mambo ya ajabu. Mke wangu anaumwa, akwambia mfulie. Unataka nikufanyie nini mama? Eh?
Sasa mume wangu muone anavyosikitika kwamba mimi ndo namsingizia, mimi namsingizia huo.
Mke wangu naomba nimesharudi mimi wako, si ndio? Wewe mama, naomba usininyanyasie mke wangu. Sijamuoa kwa ajili yako wewe, nimemuoa kwa ajili yangu mimi. Yeye ndio maana usiku wa sina amani, nikirudi sina amani. Kwa sababu wewe kumbe unakuja kumfanyia mambo ya ajabu mimi kwa sipo. Mbona mfanyie nikiwa nipo? Eh? Sasa nakwambiaje? Hii nyumba inakushinda. Tena pana kushinda. Unaondoka muda wote kuanzia sasa hivi.
Kwanza mama yako mbea kama nini?
Yeye anakuambia mke wangu, hilo niachie mimi. Na utatembea kwa miguu sikupi hata nauli.
Kaka yangu.
Wewe vipi?
Kaka, kumbuka unaongea na mama yako.
Wewe koma, umetumwa. Umetumwa. Mume wangu, kila siku nakwambia mtaa wetu unawanga, mtaa wetu unawanga. Wanga wenyewe ndo hawa hapa. Si wamekuja hadharani.
Kwanza umetokea wapi wewe?
Hivi kaka, unadhani maneno unaomtolea mama yako hadharani yanaonekana ni mazuri? Kaka, huyu ni mama, eh? Kumbuka amekubeba miezi 9 tumboni bila kujali chochote. Hivi leo hii angekuwa anaona maumivu machungu alikuwa unampatia wewe, angekuacha mpaka leo hii? Laiti kama angejua utakachomfanyia, sidhani kama angekuzaa. Huyu ni mama yako na amevumilia madhaifu yako yote. Usimfananishe mama na mkeo, ila tambua kuwa pepo iliyo njema ipo nyaoni kwa mama. Maneno mnamtolea huyu mama, mnatafuta laana za bure tu kakaangu. Dada, kumbuka yote unaomfanyia huyu mama, ipo siku yatakurudia.